Naitwa MC Claud Babyface. Leo niko katika tafrija ya kumpongeza Lilian hapa katika ukumbi wa Maranta Msimbazi Center. Kwa kweli sherehe nyingi tunafanya, lakini hii ya leo nimeipenda zaidi, waalikwa wengi wamefurahi, na nimeambatana na trupu yangu nzima kwamba leo tunasherehesha, tunafanya UMC, upigaji wa picha mnato na upigaji wa picha mwondoko, video live, na inaonekana moja kwa moja huko duniani. Na hizi ndizo kazi zetu. Mimi Claud MC Babyface, karibu ufanye booking yako. Tunapatikana kwenye Instagram, kwenye Facebook na sehemu nyingine zozote katika social media utatuona. Lakini mara nyingi tupo kwenye Pangasherehe. Pangasherehe ni kituo kizuri katika kurusha matangazo yetu. Hebu fanya nao kazi ili uonyeshe furaha. Lakini vile vile tunapatikana kwa namba 0713 0754 0784 604 702. Vile vile tunapatikana katika namba 0735 604 702. Karibuni sana na asanteni sana. Tafrija yetu leo ni kumpongeza Lilian Masome. Wewe ni mwanakamati katika tafrija hii ya kumpongeza Lilian. Unaionaje sherehe yetu leo na MC Claud Babyface, unamuonaje?
Sherehe ni nzuri na MC nimeona ni mzuri sana.
Na unawaambia nini watazamaji ambao sasa hivi wanatutizama moja kwa moja huko duniani?
Watazamaji nawaambia tuzidi kufurahia sherehe yetu na MC ni mzuri sana, wakiwa na shughuli wamchukue.
Asante sana. Lakini unawaambia nini kuhusu MC Claud? Wasitamani kumkosa au wamkose?
Wasitamani kumkosa MC Claud.
Asante sana, endelea na tafrija njema. Asante sana. Niko na mwanakamati hapa. Sijui kaka, jina lako unaitwa nani na umeionaje hii sherehe kadiri ambavyo tunakwenda kuiongoza?
Mimi naitwa Simon Nguka, ni mwanakamati. Kwa ujumla sherehe imependeza.
Unaionaje hii sherehe ya leo ambayo inaongozwa na MC Claud Babyface?
Kwa kweli ni miongoni mwa sherehe chache ambazo nimewahi kuhudhuria na ambayo imependeza. Mimi ni mshiriki wa shughuli nyingi sana kwa nafasi mbalimbali.
Unawaambiaje wanaotutizama sasa hivi huko duniani?
Kwa kweli nawaambia kwamba waliokosa kufika humu wamepoteza kitu cha maana sana, kwa ambacho kwa kweli hawataweza kukiona tena.
Asante sana, Mungu akubariki sana na sherehe njema.
Kuwakaribisha kwa chakula. Na pia napenda kuwakaribisha wazazi wa upande wangu, karibuni chakula. Wageni wote na waalikwa, karibuni kwa chakula hiki cha kimwili. Tuombe. Mungu, tunaomba ukabariki chakula kilichoandaliwa kiweze kupata nguvu ya kutumikia vyema katika miili yetu. Kaa nasi sasa tunapokwenda kupata hicho chakula, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Asante, naomba basi tusogee hatua mbili tuzari. Karibuni Jessica Gaspar yuko wapi? Basi mtaonyesha ishara hivi kuwakaribisha wote, baadaye mtaelekea kwenye hiyo buffet. Niombe wazazi, familia ya Masome, mtawakaribisha wazazi wenzenu, tuelekee na watoto wetu wapendwa kule katika chakula. Tafadhali niwaombe sasa mwanyenyuke ili mwanyanyue wazazi wenzenu, tuelekee na watoto wetu wapendwa katika chakula kwa ajili ya afya ya roho na mwili. Twende nao. Muonaye hapa mbele kulia kwangu, yeye ni mwenyekiti mteule wa kamati teule ya maandalizi. Kwa majina yake mazuri aliyopewa na wazazi wake anaitwa Rosi, lakini ni Mrs. Luten Kanari Rusubi. Mwenyekiti, sijui unaonaje tafrija hii ambayo uliamua kutupa kazi MC Claud Babyface na kampuni yangu kupiga picha mwondoko, kusherehesha na kupiga picha mnato. Unaionaje sherehe yako jioni ya leo?
Sherehe yetu ni nzuri, sherehe imependeza, sherehe yani imekuwa unique. Nafurahi sana.
Labda unawaambia nini wanaotutizama sasa hivi huko duniani? Wategemee nini kutoka kwa MC Claud Babyface?
Nawaambia wategemee mambo mazuri. MC Claud yuko vizuri. Yuko vizuri sana, anakwenda na wakati. Yani yuko up to date.
Mwenyekiti, asante sana. Basi na sisi tunaendelea kutegemea kupata kazi kutoka kwako katika vikao vyote utakavyokaa. Naomba utukumbuke. Mungu akubariki sana, kazi njema, endelea kutoa huduma kwa waalikwa wako. Asante sana.
Amina, asante, nashukuru.
Basi kwa namna pekee MC Claud, leo niko na DJ wangu maili, DJ Sele White, katika kutoa burudani mahali hapa.
Yeye ni mara kwa mara huwa anakaa kwenye kiota cha burudani na burudani yake ndugu jamaa na marafiki wamemkubali. Sele, sijui una kitu gani cha kuongea kwa ajili ya hawa watu wanaotutazama sasa hivi?
Mimi kwa ufupi sina cha kuongea tu, ila tu kwamba mara zote huwa siharibu. Yani kwa maana kwamba ni kwenye mambo kama haya huwa anafanya kitu ambacho watu wanafurahi, wanaenjoy. Na nafikiri watu wamefurahi, wamecheza sana kama kawaida yangu, waga siharibu.
Ni kweli Sele, ninafurahia sana huduma yako. Mara nyingi nikiwa na wewe najisikia sana fahari kwa kuwa kazi yako naiamini sana. Kwa kweli umenifurahisha sana leo. Inabidi kama kikazi na wewe kama mfanyakazi mwenzangu nitakuongezea promotion na mshahara, nafikiri utapanda sasa. Mungu akubariki sana, keep it up.
Yeah, nafurahi sana.
Sasa la mwisho, labda unawaambia nini wateja zetu? Unawaambia nini kwamba wasitamani kutukosa katika sherehe, wafanye booking mapema? Wewe unaonaje?
Mimi nafikiri yani muhimu kwamba wafanye booking mapema na MC Claud ili wapate kazi nzuri, burudani nzuri iliyokuwa bora zaidi. Huwa hatuharibu.
Kuharibu kwa kweli hatuwezi kuharibu. Asante sana Sele, keep it up. Basi daima ofisini tuna ma DJ zaidi ya watano, lakini kama utatamani kutupata mimi na DJ Sele ama ma DJ zangu wengine, basi utatupata kwa namba za simu 0713 604 702, 0754 604 702 na 0784 604 702, ama TTCL simu ya ofisi 0735 604 702. Mtampata Sele, mtampata Babyface. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Chao. Dada, mimi naitwa MC Claud Babyface. Kwa mara nyingine tena nimefaharika si tu kwa uwepo wako, lakini nimeona wageni wengi mna furaha na mna amani. Je, unategemea nini au una lolote la kusema juu ya sherehe hii kuhusu MC Claud Babyface? Utawaambia nini ya watu wanaotuona huko duniani? Unaweza ukajitambulisha tu kwanza jina lako. Karibu. Karibu, jina lako na umeionaje sherehe yetu,
Kwa kweli sherehe ni nzuri sana, imependeza mno. Nawapongeza sana sana waandaaji wa sherehe hii,
hususani wanakamati
hususan wanakamati
na ushirikiano wa wazazi wenyeji?
kabisa kabisa.
Lakini unaonaje huduma ambaye MC Claud ametoa siku ya leo? Labda inawezekana ndio ikawa mara ya kwanza kumuona.
Kwa kweli huduma ni first class.
Thank you over so much. Unawaambia nini sasa hawa ambao wanaendelea tena kututizama, wafanye booking mapema au unasemaje wewe labda
Kwa kweli nawaambia wafanye booking mapema ili waweze kupata huduma yako.
ili waweze kutupata? Amina.
Amina, amina, amina.
Mungu akubariki sana. Naona hebu tuangalie kwa dada. Hongera sana, umependeza. Umevaa hiyo ni rosari eh? Ni cheni tu ya kawaida, lakini umependeza sana na nywele zako. Unaionaje sherehe yetu ya leo jioni iliyo njema? Jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Malaika.
Maraika, unaionaje hii sherehe yetu ya leo na unamwambia nini MC Claud kwa watu wake?
Namwambia MC Claud aendelee kutuburudisha.
Amina, nashukuru sana. Unaionaje sherehe kifupi?
Sherehe ni nzuri kwa kweli, imetulia.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Ni mmoja kati ya wageni waalikwa mwenye sura yako. Mungu akubariki sana. Wapendwa, mimi naitwa MC Claud na nyinyi ni baadhi ya wageni waalikwa mlioalikwa katika tafrija hii ya kumpongeza Lilian. Dada yangu mwenye kitenge, kitenge kimekupendeza, hongera sana eh? Unaitwa nani jina lako?
Hey, Maganga.
Umeionaje sherehe ya leo ya kumpongeza Lilian?
Sherehe iko vizuri kabisa.
Umeenjoy vya kutosha?
Nimeenjoy sana.
Mungu akubariki sana. Dada yangu, hongera kwa kupata mwaliko wa tafrija hii. Unaionaje sherehe yetu ya leo?
Sherehe imependeza sana, MC umetuchangamsha mno, umepangilia mambo yako vizuri, umeenda na muda, na mpaka sasa hivi saa 3 tu tunakula chakula, tofauti na ma MC wengine.
Asante sana. Unawaambiaje wanaotutizama sasa hivi wafanye booking ya haraka au wewe unaonaje zaidi?
Kwa kweli wasikukose, wafanye booking mapema, wapate na huduma yako hii kama tunayoipata sisi hapa.
Mungu akubariki sana, asante. Wasalimie nyumbani utakapokwenda kurudi. Nina wageni wengine hapa waalikwa mbalimbali. Dadangu unaitwa nani? Karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Malia.
Umeionaje sherehe yetu ya leo?
Nzuri sana, imependeza sana.
Unamwambia nini bibi harusi Lilian?
Namwambia akiwa na sherehe nyingine ya kukodi mapema.
Mungu akubariki sana na hongera sana. Ukirudi nyumbani wape salamu. Dada pia nimekuona jamani. Mbona unaweka mkono hivi? Huja enjoy jamani, eh? Unaitwa nani?
Naitwa Anna Thomas.
Umeionaje sherehe yetu ya leo?
Hey, nashukuru Mungu na kamati sherehe wameiandaa vizuri, nimewapongeza sana. Kwa kweli wako very very very.
Mungu akubariki sana, asante sana, endelea kuenjoy. Bado tunawapa burudani na huduma zetu ni nzuri, asante sana. Mimi naitwa MC Claud Babyface, lakini pia kulia kwangu niko na mtoa huduma mwenzangu Magnus Catering Services. Sijui kaka Magnus, labda ujieleze tu kwamba nyinyi mnapatikana wapi. Kwa kweli nimefurahia chakula chenu kwa sababu mara kadhaa tumekutana na nyinyi, chakula ni kizuri. Lakini pia kuna watu wanatutizama huko duniani, labda uwaambie neno, mnapatikana vipi, hata contact zenu, na chakula kwa mtizamo tu ni kizuri. Tumeona mmeanza na starter supu, mishkaki, na labda pia hata tukijua gharama ya chakula hiki ni kiasi gani. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Magnus na vile kampuni yangu inaitwa Magnus Catering Services Company, napatikana pale DDC Kariakoo. Kwa hiyo yeyote anayehitaji chakula changu kwa kuwa umekipenda, karibu sana DDC. Na huduma ya chakula hiki ulichokula thamani yake ni shilingi 17,000. Unakipata kwa 17, na vile vile kwa maelewano vile hapo tunakaa kwa pamoja tunajadiliana, na vile vile tunapenda kutoa ushauri wa nyinyi wenyewe, je, mnapenda nini na nini, tutoe hiki tuweke hiki. Hii ni majadiliano. Kwa hiyo unaposema nimetengeneza chakula kizuri, mimi narudisha sifa kwamba tumetengeneza wote kizuri.
Asante sana Magnus, nakushukuru sana, na daima nimependa kukuona sehemu kadhaa unaambatana na dada fulani ambaye amejaliwa kuwa na rangi yake.
Asante sana.
Sasa sijui kwamba ndo meneja wa kampuni yako au vipi, labda hata na yeye tungempata azungumze neno moja walau tusikie, lakini pia ni nani kwako, kwa sababu mara kadhaa nakuona naye.
Ni kweli kabisa, huyu ndio mshauri wa kampuni na vile vile ndio mtungaji wa menyu hizi za chakula na vile vile ni mhasibu wetu vile vile.
Asante sana Mwasibu, karibu. Naomba uje uzungumze machache hapa. Kaka Magnus daima huwa nawaona mara kwa mara mko pamoja, kwa hiyo itapendeza zaidi. Kwanza hongera sana kwa kupendeza, maana tukipata wapishi kama nyinyi afu umependeza, umenyooka, tena umekwenda na rangi ya sherehe halisi. Mungu akubariki sana. Karibu ujieleze jina lako, lakini nini haswa ambavyo wewe unafanya katika kampuni ya Magnus?
Asante, mimi naitwa Veneranda Tarimo, ni mhasibu wa kampuni ya Magnus Catering. Tunawakaribisha sana. Chakula chetu kizuri. Tunachotamani sisi ni kuona mteja anafurahia chakula chetu. Kauli mbiu yetu, upate chakula kizuri na kinachotosheleza. Karibuni sana.
Asante. Unaonaje huduma za MC Claud? Labda inawezekana leo ndo mara ya kwanza unakumbana naye au ni mara ya pili, lakini huduma hii ya kumpongeza Lilian umeionaje? Imekutosheka au imekuboa? Karibu.
Asante. Huduma kwa kweli nimefurahia. Kwanza kikubwa ambacho nimefurahia, MC anaenda vizuri, anaenda kwa wakati, matukio yamejipanga vizuri, watu wanafurahia na wanaonyesha kutokukerwa kwa tukio lolote lile. Cha muhimu na la zaidi, nafurahia kuendelea kuona kwa shughuli zingine tunafanya kazi pamoja, MC akiwa MC Claud, lakini chakula we Magnus Catering Service itakuwa inapendeza zaidi.
Asante, Mungu atatusaidia. Na mimi nimefurahi sana toka ambapo tumekwenda kukutana, tutashirikiana, tumuombe tu Mungu atusaidie hawa wenye kumbi zao tuwe tunafanya sherehe katika kumbi ambazo hazipiki chakula ili riski tuweze kugawana. Mungu awabariki sana katika utendaji wenu wa kazi. Nimewafurahia sana. Asanteni sana.
Pongeza Klaus vile vile.
Thank you over so much. Asante sana, asante sana. Lili, leo ni siku yako muhimu katika maisha yako ya ndoa unayoyatamani. Wazazi wanakupongeza na hapo kulia kwako saizi umeshaanza kufanya rieso ya kukaa na mume. Unajisikiaje jinsi ulivyokaa na mume wako mtarajiwa mahali hapo, na unaisikiaje sherehe yako leo, uwepo wa mume wako unautambuaje? Karibu.
Najisikia amani, kwanza nimefurahi kumwona mwenyewe, nilikuwa nimemiss in short. Yeah.
Unategemea nini katika maisha yenu ya maagano matakatifu kwa kupitia mume huyo?
Nategemea upendo, furaha, amani, lakini katika yote tumtangulize Mungu, yeye ndio mweza wa yote.
Amina. Kwa kweli nimefurahi sherehe yako leo Lili, umechangamka sana.
Na nimejisikia fahari kufanya tafrija yako ambao wazazi walituamini. Lakini unazungumziaje kuhusu mimi MC wako Cloud Babyface kadiri ya tafrija nilivyoiendesha?
Umefanya vizuri kwa kweli, kwanza umejijengea confidence. Nimekuwa na furaha ambayo sikuitarajia ingekuwa hivi. Yeah.
Mungu akubariki sana, na hizo ndio kazi zetu. Lakini labda nipate ruhusa kutoka kwako, japo niongee mawili na mpendwa mume wako mtarajiwa. Dr. Elia, mimi nimefaharika sana. Kwa upande mwingine wewe ni shemeji yangu kwa sababu mimi mke wangu anatokea Mbeya. Lakini pia nimefurahi kadri ulivyoonyesha furaha kupitia binti huyu ambaye anaachana na baba yake na mama yake, anatamani kuambatana na wewe. Unamwambiaje hapa sasa hivi na watu wanaokusikia juu ya mke huyu?
Ya, kwanza nampenda. Nampenda sana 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 sana. Ni mzuri. Kwa hiyo sio kwamba nampendea kwa sababu ya uzuri. Nampenda kwa sababu ana sifa tofauti na watu wote, ndio maana nimemchagua yeye.
Mungu akubariki sana. Mimi ninawaombea maisha mema yenye amani hapa duniani, maana ndoa ni kifungo cha mapendo na uaminifu. Enenda na mumuombe Mwenyezi Mungu awasaidie ukafanyike kuwa mke mwema na mume mwema. Daima muombeni sana Mwenyezi Mungu awasaidie, mshirikishane yale mazuri katika shida na raha. Mungu awabariki sana. Nitaendelea kuwaombea. Nyinyi ni maharusi wangu wa pekee sana katika mwezi huu wa 10. Asanteni sana. Asante sana. Gaspar, nimefurahi sana leo kati ya shughuli ambazo nimeendesha mwezi huu wa 10 kukuona ni kijana mwenye furaha, si tu kwa sababu ya Wensamu. Unajua mara kadhaa kuongega na Maensamu wanapataga sana tabu, lakini leo umemtoa dada yako kwa shemeji yako. Unajisikiaje? Utammisije? Na pia zungumzia huduma ambaye MC Cloud amewapa this evening of today. Can you tell the people kwamba huduma ilikuwaje?
Awali yote kwanza huduma ya leo ilikuwa ni nzuri. Tumesherehekea, tumefurahi, tumeenjoy kwa sababu event tangia mwanzo mpaka sasa hivi inapoendelea mpaka inaisha, kila mtu alikuwa anafurahi. Na kwa upande wa dada yangu ni kweli kwamba nitammiss sana. Na nampenda na namtakia kila la heri kwenye haya maisha yake mapya.
Amina. Na hilo ndilo lilokuwa neno kuu. Muombeni akafanyike mke mwema. Shemeji yenu awe rafiki yako. Shemeji mara kadhaa wasiliana naye ili mweke ukaribu, kwa sababu tayari wao wamesha tamani kuunganisha familia. Mungu akubariki sana. Keep it up. Dada yangu Kulwa, wewe ni mama mkubwa kwa upande wa pili, kwa maana ya kwamba umezaliwa Kulwa na Doto. Unataka kusema nini sherehe ya leo juu ya binti yenu Lili? Mimi nimefurahi kuwaona watu wote mna furaha. Unasema nini? Yuko watu duniani wanaokutizama wanasema mama mkubwa anamtakia nini binti yake?
Ni kweli tunafurahi sana kwa sherehe hii ya kumpongeza mwanetu Lilian. Tunamtakia maisha marefu na tunayo shukrani kubwa kwa wageni wote waliotufikia katika ukumbi huu. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde, awatunze kwa sababu wameacha muda wao, shughuli zao, usingizi wao, wamekaribia kujumuika nasi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa sababu pia tunamtakia Lilian safari njema na maisha marefu na yenye amani katika ndoa yake.
Asante sana. Labda niende sasa kwa pacha wako Doto. Mama Lilian, unaizungumzia vipi huduma aliyotoa MC Cloud leo jioni hii ya leo? Umeburudika, umefurahi, umepata amani? Hebu niambie machache tu ili watu wa duniani huko wakusikie.
Nimefurahi sana, inafurahisha. Huduma nzuri iliyoenda shule inafurahisha kwa kweli, yaani nimependa.
Amina, unatuahidi kutukaribisha huko Musoma, Majita au sijui, utabidi umshawishi mzee Hamisi mumeo ili uweze kutukaribisha huko, au unasemaje?
Tuko tayari, karibuni Bunda, karibuni Musoma.
Amina, na mimi nitaungana na nyinyi kama familia kwa sababu leo nimekuwa a part of your family. Nitaendelea kumuombea Lilian akafanyike baraka kuwa mke mwema. Mungu awabariki sana. Mama Happiness, wewe ni mama mlezi katika tafrija hii.
Umekaa na Lili kwa kipindi kirefu, unawaambia nini majirani na marafiki hata wanaotuona sasa hivi wanatusikiliza juu ya tafrija hii nzuri na hata huduma ya MC Claud umeionaje? Karibu.
Mimi napenda kuwashukuru wageni wote waalikwa. Kwanza kabisa nawashukuru kwa kutuwezesha kufanikisha shughuli hii ya kumpongeza binti yetu Lilian. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa kuhudhuria kwa wingi. Tunawapenda sana na tunawashukuru kwa baraka zao wanazoendelea kutuonyesha na katika maisha yetu. Lakini pia napenda kumshukuru sana MC Claud. Ameifanya sherehe imekuwa ya kupendeza, sherehe imekuwa nzuri, watu wamefurahi, huduma zake ni nzuri. Kwa yeyote anayetafuta MC, basi chaguo la kwanza ni MC Claud.
Asante sana. Amina, Mungu awabariki sana. Basi nilitamani tu hapo upande wangu wa kulia naona Mr. William Masome. Umeionaje hii tafrija ya leo ya kumpongeza binti yenu Lilian?
Kwa kweli nimshukuru Mungu kwanza. Watu wetu, marafiki zetu, ndugu na jamaa wamefika. Najua unaweza ukaandaa sherehe watu wasifike. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba inaonyesha watu kuna upendo na familia ya kwetu.
Mungu awabariki sana. Muendelee kumwombea Lili. Nami nitakuwa ni mmoja kati ya wanafamilia ya Masome kuwa miongoni mwa wale atakaomwombea Lili. Kwa kipindi kifupi ambacho nimekaa naye nimepata kitu kutoka kwake. Mungu awabariki sana. Asante sana. Baba mkubwa, ulisema maneno mengi mazuri yenye hekima na busara juu ya binti yako, lakini kuna watu saizi wanatutizama huko duniani. Umeionaje sherehe hii ya leo na unaendelea kusema kitu gani labda ambacho cha kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa binti yako Lili?
Kwa kweli sherehe Mr. MC, sherehe imekwenda vizuri. Kwa lugha nyepesi, mimi nimeona kama surprise. Kwa maana kwamba unapokuwa umepanga kitu na kinachotokea wakati mwingine huwa vinajicontradict. Lakini tulivyopanga na kilichotokea kimekwenda sawa sawa kabisa. Kwa maana hiyo sherehe imekwenda vizuri na binti yetu tunazidi kumweka kwa Mola aweze kumsaidia katika maisha yake mapya, aweze kuendelea vizuri.
Amina, nawashukuru sana. Umeionaje huduma yetu kadri tulivyokwenda, tunafanya UMC, tunapiga picha za muondoko, picha za mnato?
Kwa kweli huduma hiyo ni nzuri, ni nzuri sana, na kwa upande wangu mimi hii ni mara yangu ya kwanza kuwaona, lakini ni huduma nzuri kwa ujumla, imekwenda vizuri, hamna ambacho kimekwenda vibaya, hapana.
Mungu awabariki sana. Nawatakia kila lililo jema. Mzee Hamisi, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Asante.